I was born in Kenya, but I'm told that my grandparents came from the Sudan.
Hujambo mtazamaji wa Kenado Media na karibu. Leo tuangazie Bwana Raila Odinga na safari yake ya kiti cha AU Chairman, fursa, changamoto na maoni ya Wakenya. Lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea habari hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Karibu. Bwana Raila Odinga, mwanasiasa mashuhuri kutoka Kenya, anapigania kiti cha mwenyekiti wa Umoja wa Afrika yani AU. Hatua hii inakuja wakati ambapo siasa za Kenya na ukanda wa Afrika ziko kwenye kipindi cha mabadiliko makubwa. Kupitia juhudi zake za kisiasa za muda mrefu na ushawishi wake barani Afrika, Raila ameonyesha uwezo wa kuunganisha mataifa na kutatua migogoro, lakini safari yake kuelekea nafasi hii si rahisi, kwani changamoto za kisiasa za ndani na mtazamo wao wa Kenya kuhusu uongozi wake zinacheza nafasi kubwa. Umuhimu wa Raila kupitia AU. Ili Bwana Raila Odinga awe salama kisiasa, ni muhimu apate nafasi hii ya AU. Hii ni kwa sababu ya mazingira ya kisiasa nchini Kenya. Katika uchaguzi wa mwaka 2027, Rais William Ruto anatarajiwa kugombea muhula wa pili, jambo linalompa Raila nafasi ndogo ya kushinda urais iwapo ataamua kugombea tena. Kwa hivyo, nafasi ya AU inatoa fursa ya kipekee kwa Raila kudhihirisha uwezo wake wa uongozi katika ngazi ya kimataifa na kuimarisha heshima yake kisiasa. Changamoto za siasa za ndani. Hata hivyo, kuungwa mkono na Rais Ruto katika safari yake ya AU kumeibua maswali miongoni mwa baadhi ya Wakenya. Kuna hisia kwamba Raila ambaye kwa muda mrefu amekuwa sauti ya upinzani dhidi ya serikali, sasa ameonyesha mwelekeo wa kushirikiana na utawala wa Ruto. Hatua hii imepokelewa kwa hisia tofauti. Baadhi ya Wakenya hawana imani naye kutokana na mtazamo wa kisiasa wa awali. Wacha na tukatazame pia ama tukaangazia hotuba yake pale Ethiopia. Hotuba yake Ethiopia, Raila Odinga. Pamoja na changamoto hizi, hotuba ya Raila Odinga huko Ethiopia imeleta matumaini mapya kwa wengi. Katika hotuba hiyo, alionyesha maono ya Umoja wa Afrika yanayojikita katika mshikamano wa mataifa, utatuzi wa migogoro na maendeleo ya kiuchumi barani Afrika. Ujumbe wake uliwagusa wengi, si tu viongozi wa Afrika, bali pia watu wa kawaida walionyesha maoni yao kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, maoni mengi yaliyojitokeza mtandaoni yamekuwa ya kumpongeza Raila Odinga badala ya kumkosoa. Watu walionyesha matumaini na imani kwamba anaweza kubeba jukumu hili kikamilifu kutokana na uzoefu wake wa kisiasa na maono ya kuimarisha Afrika. Tunapotamatisha, wacha tukaangalie pia mambo ya Raila. Huku Raila akiendelea na kampeni yake kwa nafasi ya AU chairman, ni wazi kwamba ana changamoto za kushinda, hasa kutokana na siasa za ndani za Kenya na mitazamo ya baadhi ya Wakenya. Hata hivyo, mafanikio ya hotuba yake Ethiopia na mwamko mpya wa watu kumtazama kwa jicho la matumaini yanatoa dalili za uwezekano wa kufanikisha azma yake. Ikiwa atapewa nafasi hii, haitakuwa tu ushindi wa Raila binafsi, bali pia itakuwa ni ushindi kubwa kwa Kenya na Afrika kwa umoja, ama Afrika kwa jumla. Ni mwisho wa makala haya na umeletewa nami Ken kupitia YouTube channel ya Kenado Media. Ikiwa huja subscribe, endelea kusubscribe, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi, ili upate ama uendelee kupata habari zinavyochipuka.